Kule Twitter bila shaka wengi wanamfahamu jamaa anaitwa Sanuka na Chapo ama Chapo 255, ambaye aliweka comments chache kuhusiana na wimbo wa Diamond ambao ameshirikishwa na G-Nako Komando pamoja na video yake. Akaandika G-Nako na Diamond Platnumz Komando official video mjini YouTube lisali moja lililopita. Director Ivan anazidi kuonesha kwa kiasi gani ni mkubwa sana kwenye sekta ya utayarishaji video. Diamond anaendelea kuonesha kuwa kwenye video ambazo anaweka pesa yeye ni Mr Perfection. G-Nako kumpa Simba verse ya kwanza halikuwa jambo sahihi kabisa. Kwa hiyo huyu Chapo anaamini kwamba ingekuwa vyema kama G-Nako ndio angeanza kwenye verse ya kwanza alafu ya pili afanye Diamond. Sasa aliye comment hapa ni Wakazi ambaye amesema actually verse ya G-Nako ni kali zaidi, original and lyrical. Alafu akasema Diamond plagiarized Asake again, kwa maana ya kwamba amemcopy Diamond tena, amemcopy Asake tena. But he knows his fans don't care, kwamba pamoja na kwamba Diamond amepita na style ya Asake kwa mara nyingine tena, Diamond anajua kwamba mashabiki zake hawatajali hilo. By the way, hizi taarifa za kuweka hela mnazitoaga wapi? I think it's best msifie creativity ya director tu. Hamna hela ya ajabu iliyowekwa, kama una uzoefu you would know. Okay, so mtazamo wa Wakazi huo, watu wanasemaje? Chini hapa comments, nadhani Diamond anajua anachokifanya hasa kwenye nyimbo ambazo ana sound kama Asake, na target ni nyimbo izungumzwe hivyo huku inaenda. Hii gubu na chuki ni next level kwa kweli. Sauti yenyewe ukiombea kama bati bovu lilorushwa jiwe. Wabiro kiki. Mwingine anasema aisiwe Wakazi, sijui utaache lini bana, una na samani lakini kwa kutukana hivi, kamtukana hapo matusi. Vipi Wakazi, sijakuona kwenye nominees za Grammy, si unajua kuimba na vipi kuperform any of the big stages? You just a mediocre depending maokoto Elon Musk. You have nothing upstairs. Huu mwaka uko na ngoma gani? Niambie, I wanna subscribe. Mwingine anamwambia una video yako yoyote umewahi kufanya budget yake na karibia na budget anazoweka Diamond? Mwingine, Wakazi ungekuwa wa kike ungejifungua mapacha. This is real bro. Wachache wanaelewa muziki na kupenda kujifunza wanaelewa facts tupu. Acha kupenda kiki za kipumbavu hivyo. Wewe Diamond unamzidi nini? Labda maana akakuzidi mpaka dhambi, halafu unamdisi. Unajielewa kweli wewe? Sio his fans don't care, he know his fans what they like. Mwingine anasema si na wewe uwe Asake, muziki hujui, kazi kuponda waliokuzidi. Stop hating, unataka engagement tu upate maokoto ya Elon, since your music can sell and you are a failure in politics. Kwa hiyo mashabiki wa Diamond hawajapenda kauli ya Wakazi ambaye wanamuona kama ni hater kusema kwamba Diamond amemuiga tena Asake. Anajua kwamba mashabiki wake hawatojali. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.